Ebana, baada ya ushindi wa bao 3-1 Young Africans wakiwa charaza TP Englebert Mazembe kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Young Africans ushindi wao wa kwanza kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini ukiwafanya wafikisha alama 4 wakishika nafasi ya tatu na TP Englebert Mazembe wakishika nafasi ya mwisho. Sasa basi, baada ya mchezo kutamatika, kutokana na performance bora ya gusa achia twende kwao ambayo Young Africans wanaitumia kama kauli yao mbiu, mchambuzi wa soka Tanzania mzee wa Kaliua Oscar Oscar akitupitisha kwenye dakika 90 ya nini amekiona, akizungumza tangu kuumbwa kwa dunia Simba Sports Club haijawahi kushinda mbele ya TP Englebert Mazembe, aibu kubwa mno. Lakini Young Africans wanaofanya TP Englebert Mazembe kama watoto wadogo wanapokutana nao. Wametoa sare nyumbani kwa TP Englebert Mazembe, lakini wameichapa TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa 3-1. Katika misimu ya hivi karibuni TP Englebert Mazembe kila wanapokutana Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa basi wanakula nyingi kuanzia bao 3. Msimu uliopita hivyo hivyo walikufa pale bao 3 za kutosha, lakini kwa mara nyingine tena wanapasuka. Na mzee wa Kaliua anasema tangu kuumbwa kwa dunia Simba hajawahi kuifunga TP Englebert Mazembe. Kumbuka mara mwisho Simba anacheza na TP Mazembe, Simba alipasuka bao 4 kama sikosei, bao 4. Sasa basi hiki ndicho ambacho kimemfanya mchambuzi wa soka la Tanzania Oscar Oscar kusema kwamba yeye toka amezaliwa na kuwa shabiki wa Young Africans akatoe sadaka kwa hiki ambacho amekifanya Young Africans, na anaiona Young Africans ikienda kucheza hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pamoja kwamba zimesalia mechi mbili ambazo ndizo zitaamua hatima ya Young Africans, lakini nafasi kubwa bado anaipa Young Africans kutokana kwamba ni timu ambayo ina kikosi kipana, ni timu ambayo ina kikosi bora. Tatizo kubwa lilokuwa linaitesa Young Africans ni fitness level ya wachezaji, na kwa sasa utimamu wa mwili kwa wachezaji umerejea kwenye kikosi cha Young Africans. Kiwango bora ukimtazama mchezaji mmoja mmoja, Clement Mzize, Ali Aucho, Pacome Zouzoua katika kiwango cha hali ya juu, ni miongoni mwa timu ambayo inamiliki wachezaji wenye quality kubwa NBC Premier League kuliko wachezaji wowote au kuliko timu yoyote katika ligi yetu kwa sasa, na ni miongoni mwa timu ambayo ina performance bora zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi zaidi kwa mwaka 2024 ikishika nafasi ya pili nyuma ya Al Ahly miamba ya Afrika, lakini pia ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi nyuma ya miamba ya barani, nyuma ya miamba Ahly na Pyramid. Kwa hiyo inathibitisha ubora wa Young Africans kwa sasa. Mwisho wa siku Oscar anamaliza kwa kusema kwamba ni aibu kubwa kwa timu ya kwanza Afrika kufungwa na kipa kwenye klabu bingwa Young Africans, kwamba lile goli ambalo amefunga kwa mkwaju wa penati Djigui Diarra ni aibu kubwa kwa Young Africans kwao. Ni utani ambao amezoea mzee wa Kaliua, pamoja na kuwasifia na kuwapa pongezi kubwa wachezaji wa Young Africans kwa performance bora na kupata alama tatu muhimu ambazo wao walikuwa wanazihitaji. Lakini fahamu ya kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika sio kombe la shirikisho, ndicho ambacho unapaswa kukifahamu mtazamaji na msikilizaji wetu wa Tanfootball. Ebana, baada ya ushindi wa bao 3-1 Young Africans wakiwa charaza TP Englebert Mazembe kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Young Africans ushindi wao wa kwanza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ukiwafanya wafikisha alama 4 wakishika nafasi ya tatu na TP Englebert Mazembe wakishika nafasi ya mwisho. Sasa basi, baada ya mchezo kutamatika, kutokana na performance bora ya gusa achia twende kwao ambayo Young Africans wanaitumia kama kauli yao mbiu, mchambuzi wa soka Tanzania mzee wa Kaliua Oscar Oscar akitupitisha kwenye dakika 90 ya nini amekiona, akizungumza tangu kuumbwa kwa dunia Simba Sports Club haijawahi kushinda mbele ya TP Englebert Mazembe, aibu kubwa mno. Lakini Young Africans wanawafanya TP Englebert Mazembe kama watoto wadogo wanapokutana nao. Wametoa sare nyumbani kwa TP Englebert Mazembe, lakini wameichapa TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa 3-1. Katika misimu ya hivi karibuni TP Englebert Mazembe kila wanapokutana Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa basi wanakula nyingi kuanzia bao 3. Msimu uliopita hivyo hivyo walikufa pale bao 3 za kutosha, lakini kwa mara nyingine tena wanapasuka. Na mzee wa Kaliua anasema tangu kuumbwa kwa dunia Simba hajawahi kuifunga TP Englebert Mazembe. Kumbuka mara mwisho Simba anacheza na TP Mazembe, Simba alipasuka bao 4 kama sikosei, bao 4. Sasa basi hiki ndicho ambacho kimemfanya mchambuzi wa soka la Tanzania Oscar Oscar kusema kwamba yeye toka amezaliwa na kuwa shabiki wa Young Africans akatoe sadaka kwa hiki ambacho amekifanya Young Africans, na anaiona Young Africans ikienda kucheza hatua ya Robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pamoja kwamba zimesalia mechi mbili ambazo ndizo zitaamua hatima ya Young Africans, lakini nafasi kubwa bado anaipa Young Africans kutokana na kwamba ni timu ambayo ina kikosi kipana, ni timu ambayo ina kikosi bora. Tatizo kubwa lilokuwa linaitesa Young Africans ni fitness level ya wachezaji, na kwa sasa utimamu wa mwili kwa wachezaji umerejea kwenye kikosi cha Young Africans. Kiwango bora ukimtazama mchezaji mmoja mmoja, Clement Mzize, Khalid Aucho, Pacome Zouzoua katika kiwango cha hali ya juu, ni miongoni mwa timu ambayo inamiliki wachezaji wenye quality kubwa NBC Premier League kuliko wachezaji wowote au kuliko timu yoyote katika ligi yetu kwa sasa, na ni miongoni mwa timu ambayo ina performance bora zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi zaidi kwa mwaka 2024 ikishika nafasi ya pili nyuma ya Al Ahly miamba ya Afrika, lakini pia ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi nyuma ya miamba ya barani, nyuma ya miamba Ahly na Pyramid. Kwa hiyo inathibitisha ubora wa Young Africans kwa sasa. Mwisho wa siku Oscar anamaliza kwa kusema kwamba ni aibu kubwa kwa timu ya kwanza Afrika kufungwa na kipa kwenye klabu bingwa Young Africans, kwamba lile goli ambalo amefungwa kwa mkwaju wa penati Djigui Diarra ni aibu kubwa kwa Young Africans kwao. Ni utani ambao amezoea mzee wa Kaliua, pamoja na kuwasifia na kuwapa pongezi kubwa wachezaji wa Young Africans kwa performance bora na kupata alama tatu muhimu ambazo wao walikuwa wanazihitaji. Lakini fahamu ya kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika sio kombe la shirikisho. Ndicho ambacho unapaswa kukifahamu mtazamaji na msikilizaji wetu wa Tanfootball.